Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Yes, tuko katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hii leo, kama ambavyo tunavyofahamu mbilinge mbizinge za ligi ya mabingwa barani Afrika hii leo katika uwanja wa Azam. Hii leo Vital'O Football Club ndio wenyeji wakimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Niko na ndugu zangu hapa kutoka Bujumbura, Burundi, wamekuja kuweza kuisapoti timu yao ya Vital'O. Niko na Dula. Dula, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa baba.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza mnajisikiaje kutoka Burundi, mapokezi, namna ambavyo mmepokelewa hapa Tanzania?
Tunashukuru Watanzania wametupokea vizuri, mapokezi yao mazuri pia tumefurahia na tuna imani kubwa sana kwamba leo tutawapiga goli nyingi.
Mnapiga goli nyingi.
Yeah. Kama jinsi nimetoka Burundi kwa miguu mpaka hapa Dar es Salaam, basi nina imani Vital'O haitaniangusha. Yeah.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii Vital'O kama mnajiamini kweli kweli kwamba mnaifahamu vizuri Young Africans. Yanga hamuiogopi kwa sababu Yanga imetoka kumfunga Azam bao 4. Hamuiogopi Yanga?
Young Africa hatuiogopi kwa sababu hata ukiangalia katika stori za kimpira na yani story ambayo wanayo Yanga na sisi tunayo pia, na sisi pia timu kongwe. Hatuwezi kuiogopa timu kongwe wenzetu. Yeah, hatuwaogopi hata kidogo yani.
Vital'O mna mashabiki wengi sana Burundi.
Wengi wengi sana kupitiliza. Na yani kwa jinsi ninavyokuambia kwamba hakuna timu kubwa Burundi kama Vital'O. Na ndio itakuja kuwa timu kubwa zaidi hapa East Africa miaka kadri ya siku jinsi zinavyozidi kwenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumeona kwenye kikosi chenu ni mchezaji gani ambaye ni hatari zaidi Young Africans wamchunge kwa jicho la tatu?
Ya pale kuna GK. Yani GK atawasumbua sana. Pacome asumbui pale katikati mbele ya GK. Hakuna ambaye atasumbua pale mbele ya GK. Yeah.
Lakini wao Young Africans wanasema wana Aziz Ki, wana Chama, wana Dube.
Nakwambiaje, ukijumlisha Aziz Ki, Chama, Dube kama na huyu mwingine Pacome na hao wachezaji wao wengine ambao wanategemea hawana kiwango cha kumfikia GK. Na amini hivyo ndugu yangu.
GK ni mtu hatari kweli kweli.
Hakuna mchezaji kama yeye katika kikosi chote cha Yanga, na ukijumlisha na wachezaji ambao wapo katika Vital'O, yani mchezaji mkubwa kwa sasa mwenye thamani katika hivyo vikosi viwili ni GK na hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Naam.
Lakini umeona shamla shamla za wananchi wana Yanga hapa Azam Complex?
Nimeziona. Yeah.
Haziwatishi.
Hazitutishi, hazitusumbui. Na sisi pia tushapitia mashindano kama tushacheza sana, kwa hiyo hazitusumbui. Yeah.
Na nyie ni mabingwa wa Burundi msimu uliomalizika kwa point 72 mkiwa mmemzidi na anayeshika nafasi ya pili kwa pointi 3. Zungumza na wanayanga wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini kuelekea majira ya saa 10 za jioni?
Wana Yanga mnaotazama kwa hivi sasa, nawaonya kabisa na ninawataarifu, hatutaki mtu kuvua jezi ya Yanga kukimbia kukwepa kwamba yeye sio tena shabiki wa Yanga, kwa sababu kipigo kitakachowakuta leo ni kipigo cha mbwa mwizi. Yeah.
Yaani ambacho hajawahi kukipata.
Hawajawahi kukipata katika maisha yao. Yeah.
Sawa sawa, zungumza na wana Burundi hivi sasa, salamu zako kwa washikaji ambao unaamini kwamba huenda ikawafikia hii interview. Wape salamu washikaji zako, waambie kwamba upo Azam Complex, upo Tanzania, unasubiria kuweza kuenjoy football.
Kwanza kabisa namsalimia rafiki yangu pale Burundi anaitwa Ilali Pirlo pamoja na Hussein Youngmane, MK Wakacha, bila kumsahau na mwanangu G Black, kwamba leo Vital'O tuko Tanzania, tunakuja kuiwakilisha vizuri Burundi bila mashaka yoyote, yani msiogope. Yeah.
Wakae mkao wa kula Burundi.
Kaeni mkao wa kula mkisubiri magoli 10 ya kuwapiga Yanga Afrika leo.
Mabao 10.
10, yani tukiwapiga chini ya 10 ni 5. Mwisho hatuzidi, hatuna chini ya hapo. Kipigo cha mbwa mwizi. Shukrani sana kaka.
Sawa, nakutakia mchezo mwema.
Okay, asante.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako?
Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.